Moja ya vitu ambavyo vimechochea hasira ya vijana wa Madagascar hapa ni kwamba wanamuona Rajoelina kama mwanasiasa aliyewasaliti.
Hello?
Kabla ya kuwa mwanasiasa, Rajoelina alikuwa DJ na alikuwa maarufu sana hapa Antananarivo, naambiwa, akijulikana kwa jina la kisanii la DJ TGV. TGV ni treni ya umeme ya kisasa huko Ufaransa na ina kasi sana. Kwa hivyo jina hili lilikuwa linamtambulisha kama wa kisasa, ana kasi, ana ari ya kutosha. Ni mambo ambayo yaliwavutia sana vijana na kuwatia shime. Baadaye aliingia kwenye biashara za burudani huku akiandaa matamasha kupitia kampuni yake. Huko pia alikutana na vijana wengi. Biashara yake hii ikakua hadi akaanzisha vyombo vya habari ambavyo navyo vilikuwa na kujipatia umaarufu mkubwa hapa Madagascar. Media zake hizi zilikuja kumsaidia sana katika safari yake ya kuingia kwenye siasa, kiasi kwamba mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 33 tu, akiwa anagombea umea wa jiji hili la Antananarivo, tayari alikuwa maarufu sana. Miaka miwili baadaye maandamano yakaibuka hapa Antananarivo. Yeye akayaunga mkono na akawa kinara kabisa wa maandamano hayo. Wakaisukuma serikali hadi rais wa wakati ule akapinduliwa na jeshi. Rajoelina akakabidhiwa nchi akiwa na umri wa miaka 35 tu, lakini kwa sababu vijana walimpenda, walikuwa na matumaini naye makubwa sana, wakiamini kwamba kiongozi huyu mpya ametokea kwenye mazingira kama ya kwetu, anapiga piga mziki tu mtaani, kwenye klabu za mziki. Waliona atawaletea na kuwasaidia nchi iwe nchi ambayo inawapa matumaini. Miaka 16 baadaye, Septemba 25 mwaka huu, vijana wanaonekana kuchoka kusubiri, wakakasirishwa na hisia za kusalitiwa na kijana mwenzao. Wameingia barabarani, wameandamana, wakachochea shinikizo hadi jeshi limeingia pia na kuchukua nchi, na Rajoelina mwenyewe amejikuta hana namna isipokuwa kukimbia nchi.